After story. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia pamoja na viumbe vya aina mbalimbali, yani wanyama, wadudu, ndege na viumbe vingine vingi vya kupendeza. Tazama, akamuumba Adamu baba wa ulimwengu na kumpatia msaidizi wake ambaye alifanana naye, nyama kutoka nyama zake, mifupa kutoka mifupa yake. Baadaye Mungu alitoa amri 10 na kumkabidhi Nabii Musa ili awape wanadamu wazifate, kusudi wapate kumtumikia Mungu na kutotenda maovu. Binadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, akapewa uwezo mkubwa kupita wanyama wote na utashi wa kutambua mema na mabaya. Mapenzi. Hakika kama hutambui, nimekutayarishia amri 10 za mapenzi kusudi upate kujua na kulinda uhusiano wako wewe na mpenzi wako. Jifunze. Amri ya kwanza, haupasi kuwa na mpenzi mwingine zaidi yangu. Amri ya pili, haupasi kunifananisha na mtu mwingine yeyote katika mapenzi yetu. Amri ya tatu, hautakiwi kusema upendo wetu vibaya kwa sababu ya madhaifu yangu. Amri ya nne, kumbuka upendo wetu na uufanye kuwa wa kipekee. Amri ya tano, waheshimu baba na mama ili mapenzi yetu yadumu kwa muda mrefu. Amri ya sita, haupaswi kuua ndoto zetu za mapenzi. Amri ya saba, haupaswi kuzini wala kunisaliti kwenye mapenzi yetu. Amri ya nane, haupaswi kuniibia chochote bali niambie chochote unachohitaji. Amri ya tisa, haupaswi kuniibisha mbele za watu kwa kutangaza udhaifu wangu. Amri ya 10 na ya mwisho, usitamani mapenzi ya watu wengine kwa kutazama maisha yao. Mimi ni zaidi ya wao. Hizo ndizo amri za mapenzi ambazo wapenzi wanatakiwa kuzifuata ili kudumisha mapenzi yao na kutimiza neno mimi na wewe milele. Kutoka studio za African Talented ni J Kaburu kwenye mapenzi. We Talented.